Wenu wa karibu amepoteza dhidi ya Ahli.
Hilo tulitarajia. Kwa wanaojua mpira hata na Yanga wenyewe baadhi yao. Ndio maana leo umeona uwanja huu umeingia watu nusu. Baadhi yao wameogopa kwa nyumbani. Waliyajua kwa sababu wameangalia kwa timu yao, maendeleo yao akajua kwamba iko vipi. Yaani sisi tunalagana tu Tanzania na wasemaji kwamba iko hivi iko vile. Bwana uwanja mbovu wala kimbilia huko na kimbilia kule. Ni swala la kusema tu kwamba timu ya Yanga imeshuka kiwango. Ushaelewa? Timu ya Yanga imeshuka kiwango. Hilo mwana Yanga yote ambaye anajielewa atasema hivyo kwamba timu ya Yanga imeshuka kiwango. Hilo hamna kupinga. Kiwango chake kimeshuka kwa baadhi ya wachezaji kama kina Aziz Ki, kina Pacome. Viwango vimeshuka, watu kama kina Yao Kouassi, akina Boka majeruhi. Ushaelewa? Ila kusema tunama uwanja tunakimbilia ni basi tu. Kujipromo majeruhi wao Juma maana majeruhi bwana wewe. Yao Kouassi ndio yule. Yao Kouassi ndio yule. Eh? Wewe unajua Yao Kouassi kwa kiwango chake? Yao Kouassi yupo kwa kiwango unamjua? Yao Kouassi sio yule. Yao Kouassi haweki vile. Yao Kouassi ndio kwa kweli.
Pombe au sio?
Shabalala yule. Shabalala.
Pengine kitu kinachoathiri wapinzani wenu nini?
Eh?
Kitu kinachoathiri.
Kwanza kuto kusema ukweli. Unajua hata sisi kwa Mediali kuna muda tuliwaza lakini mdogo mwingine anatuchana. Jamani timu iko hivi iko hivi tunaelewa. Chelewa. Kwa sasa Yanga anatakiwa msemaji aseme jamani hii timu yetu kiwango kidogo kimeshuka kwa namna moja au nyingine. Kwa hiyo nataka tutengeneze timu hao baadhi ya wachezaji wamechoka ndani ya Yanga. Chelewa. Ukisema kwamba tunaama kiwanja tunamia wapi? Ila haiwezekani. Chelewa. Mpira ndio ule ule. Mechi iko Chamanzi. Yanga anashinda 5 6 7. Wenyewe ndio wanaimba bado moja, bado mbili timu 5, bado saa 7 timu 10, bado ngapi timu ngapi? Leo uwanja wa Azam ukosha kwa sio. Sasa wameweka MC, watama kila kiwanja.
Umesikia leo na Mwimba Dube atoke?
Dube sio mchezaji. Dube sio mchezaji kuchezea Yanga. Mwangalie kwanza alivyo. Hana balance ya kutosha. Mchezaji hana balance ya kutosha. Miguu yake ukimpuliza anaanguka.
Nani Dube wewe?
Dube ukimpuliza anaanguka.
Ah bana.
Nimekuambia hivi, ukimchukua Dube ukamchukua na Gede, mweke Gede toe Dube. Yanga ameichanganya.
Enjoy sex.
Yanga ameichanganya kumtoa Gede kumuingiza Dube. Wewe mchezaji ana mechi 6, goli 7 unamtoaje? Eh? Wewe ndio kiongozi. Mchezaji mechi 6 na goli 7 unamtoaje? Eti kwa ushabiki tu sababu huyu sababu Simba anaifunga Simba. Kipindi hicho anafunga Simba yuko Azam, tunadharau Azam sio Yanga, Yanga tunadharau sisi.
Leo umeona soka la German Machine?
Ni mwana ndevu tu.
Eh.
Ni mwana ndevu za pepea tu papa papa basi.
Hamna chochote pale.
Hamna mpira wowote. Sababu mpaka mpiga simu na engineer. Kocha sababu anapiga simu na engineer. Mweke hapo. Mweke Musonda atusaidie. Akamweka Musonda. Mweke Chama. Yaani kocha hajui chochote, hajui kufundisha mpira, hana talent yoyote ya mpira. Hana CV yoyote ya mpira. Unamwekaje ndani ya Yanga?
Kwa hiyo yale yalikuwa yanazungumzwa ni uongo tu, ulaghai.
Ni uzushi kwa lagai mashabiki wao. Huyo ni uzushi kwa lagai mashabiki wao. Na mashabiki kama wanajielewa wangemkatalia. Timu ya Yanga imeshakuwa mbovu mbovu mbovu.
Kwa hiyo timu ya Yanga kosa sio kocha bali ni wachezaji wenyewe.
Wachezaji wamechoka na uongozi umechoka.
Kwa nini?
Kuanzia viongozi mpaka wachezaji, kwa sababu kipindi sisi tunawaambia hiyo ni timu ya wazee, wanakataa. Angalia Simba sasa hivi, mwangalie Mavambo, mwangalie Hawa, mwangalie Wesu, mpira unapigwa mpaka mpira unakasirika. Yaani ile mpira unapigwa mpaka mpira wenyewe unakasirika.
Acha bana.
Nakwambia Simba sio mchezo. Mwangalie Ateba, mwangalie Mukwala. Muda wote mpira, yaani yule Ateba ana uwezo oka na mabeki 60 na mpira kaweka hapa.
Ateba huyu huyu.
Akaushusha chini.
Wabunju.
Nimekwambia Ateba hana mabeki 60, mpira anaweka hapa, anaweka chini mpaka wenzio anakuja, anapa mali, tunaondoka.
Pengine kile ambacho mlichokuwa mnasema kuwa Young Africans hawana timu wazee leo kimedhihirika.
Sio leo tu, tokea muda mrefu. Tokea muda mrefu. Hawa walikuwa wanasiriwa na marefa. TFF akaambia marefa hawa waacheni wazee hao.
Wewe acha.
Wanaharibu mpira wetu. Uongo wa nini bwana?
Hapana.
Hamyaoni?
Mimi naomba niwaambie kitu kimoja.
Eh?
Jamani, unajua hata bia zina float, sawa, lazima tukubaliane kuna muda wachezaji viwango vina float, sawa.
Unaona? Eh.
Kwa wachezaji wetu safu ya ushambuliaji na viungo na mabeki wanatumika sana. Kwa muda mwingine wana float.
Msikaka.
Kwa hiyo timu inapopata matokeo kama haya, usimlaumu kwamba mchezaji hajui, hapana, najua kwamba kiwango kimeshuka kwa muda.
Unaona kazi?
Sawa, hata wewe unapiga kelele, ipo siku itafikia hii option kama ya Yanga.
Kwa ukakubali.
Ilifikia ndio kina Jobe, tumehangaika na kina Jobe.
Wale sio kuhangaika nao, wale hawajui.
Kwani wale wamecheza mechi ngapi?
Ndio kuhangaika nao kutapata hapa.
Hapana. Yaani kuna wale ngoja. Ngoja nikuulize, ngoja kaka.
Pamba nani mwana wewe?
Nataka nimwambie hivi, kuna wakati
Chuma moja bila Pamba kala.
Kapombe wanasema ni mbovu, si ndivyo? Sio mbovu, Kapombe ni mzuri lakini kaploti, kiwango kina ploti bro, bia ina ploti, sembuse binadamu.
Kwa hiyo Yanga kupata matokeo haya sio kocha bali ni wachezaji.
Sio kocha, wachezaji wameploti viwango.
Na kocha anachangia, kocha anachangia.
Maisha kwa
Kocha hajui mpira, hajui kufunga ndevu tu.
Kocha afanyaje?
oa.
Kocha sana kwa
Kocha afanyaje? Kocha afanyaje? Wewe.
Unachangia timu wewe.
Kocha afanyaje?
Unachangia timu wewe. Leta ujinga wako. Unaipotea timu wewe. Wewe unachangia Yanga wewe. Nitakutibua sasa hivi na kofia yako. Tutakutibua sasa hivi.
Sio shabiki wa ajabu.
Wewe sio usemi wako unaiponea timu wewe.
Nitakunyoosha. Nitakunyoosha.
Usimwongelee kocha hivyo.
Huyu anazingua sasa, sisi naongea. Sasa naongea ndio tena.
Endelea.
Endelea Hao ndio
Jaziba nini sasa? Mnataka kuniua bure mimi. Mimi swali hilali. Sasa
Hao ndio ubaya bora wa kazi.
sasa mimi nilipiga kazi gani? Ah, mimi nakaa kimya mjafungwa. Ah, mimi nakaa kimya mjafungwa. Ah, mimi nakaa kimya. Haya. Bye.
Bora msimoji.
Ah, mimi nakaa kimya. Ah, mimi nakaa kimya.
Bwana usilete ujinga ujinga wako. Wewe ongelea mambo yako, kesho kuna mechi yako.
Basi haya, oya, waandishi wa habari,
Ambia hivi, safi kabisa. Ongelea mambo yako.
kesho waandishi wa habari hapa kuna mechi ya kimataifa.
Kweli. Ndio.
Nisikilizeni. Kuna mechi ya kimataifa.
Pengine leo umeiona ladha.
Kuna mechi ya utangulizi.
Wewe
Kuna mechi ya kimataifa. Njoni waandishi wa habari mshuhudie Mavambo, njoni waandishi wa habari mshuhudie Hawa. Njoni waandishi wa habari mshuhudie beki wa zamani anaitwa Ferdinand. Njoni waandishi wa habari mwangalie beki wa zamani anaitwa Viti Chilimanja.
Pengine leo umemshuhudia Aziz Ki.
Fulani ndio kwa nani waandishi wa habari mkijua? Yaani hapa mpaka jinsi yangu sijui.
Wewe endelea tu.
Nina furaha mpaka jinsi yangu sijui.
Endelea.
Nimwambia nina furaha mpaka jinsi yangu sijui hapa mimi jinsi gani kwani?
Wewe endelea.
Mimi jinsi gani?
Vua tu.
Wewe endelea.
Eh? Serikali haitaki. Tuendelee waandishi wa habari. Sasa kesho njoni muone kipa wa dunia anaitwa Pimpi kama ana mashine. Kesho njoni muangalie Dani Alves wa Bongo. Kesho njoni muangalie Patrick Evra wa Bongo. Njoni kesho muangalie.
Pengine tuongelee leo wachezaji leo.
Leo
Umeona ladha ya michuano ya kimataifa?
nitacheka mpaka nijambi hapa. Mkiniambia leo nitacheka mpaka nijambi hapa. Nitacheka mpaka nisike vibaya. Leo nishika mimi nimeona tobo hizi mbili. Katanua kaweka. Katanua kaweka. Tofauti na hapo hamna lingine. Ni shida.